Kwa hiyo Mungu anaangalia madogo, aliye mwaminifu katika lililo dogo tena huwa mwaminifu. Yaani ndivyo alivyokwisha pitisha mbinguni. Kabla Magufuli hajapewa nchi, Mungu alikuwa anamwangalia wizara ya uchukuzi, wizara ya uvuvi, wizara ya mifugo. Mungu anaangalia kote anafanya vizuri, sasa huyu atakuja kuwa rais mzuri huyu. Kwa hiyo ilipofika wakati anakomaa na majitu ambayo yana CV kubwa kuliko yeye, Mungu hakuangalia CV, aliangalia alivyokuwa wakati amepewa nafasi ndogo ndogo zaidi ya urais. Hawa walikuwa mawaziri wakuu wakachukua mashamba mengi. Huyu akawa waziri mkuu akafanya hivi. Mungu anaangalia sasa, kawa waziri mkuu kajigawia heka 7,000, akiwa rais atajigawia nchi. Mungu anaona. Alafu kuna mwingine yeye wizara kapita miaka 21 wizara mbalimbali, hajajijengea hata kigorofa kimoja cha wizi. Ikafika mahali sasa, hapa atakayetubeba ni mtu mwaminifu. Kuangalia wenzake, wote wana majina makubwa lakini uaminifu zero. Basi wakasema tupeleke tu huyu. Ili kukinusuru chama. Unaelewa nasema? Yeah. Nisikilize, haya maandiko msiyasome kwa sababu yapo kwenye Biblia, soma kama kanuni zinazotawala maisha. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, mbinguni wanapitisha ya kwamba hata kubwa halitamshinda. Daudi aliperform na kondoo wachache, Mungu akamwamini na nchi. Mimi ninaamini ya kwamba ikitokea mtu akawa mchungaji wa kanisa la mahali labda la watu 3,000 5,000, huyu akiwa waziri ashindwi nchi. Kwa nini? Kwa sababu kama aliweza kutoka na kanisa chini, alina jengo, alina nini, sasa anakuwa waziri ambao tayari hela yote ya mwaka ipo. Kazi yake ni kusimamia watenda kazi tu, kusimamia katibu mkuu, hela iende wapi, hela iende wapi, asimamie vitu alikuwa anaamini Mungu anafanya vitu bila hela. Safari kuna hela ambayo imekamilika, wala hahitaji maombi. Anashindwa kusimamia nini? Twendeni kwenye siasa. Twendeni. Mimi kama nimeanzia chini ya miti, sishindwi wizara kwa mwaka iende. Sishindwi. Kama nilikuwa naomba na kufunga, Mungu tusaidie tupate milioni, sasa unapewa bilioni 200 zisipotee. Hiyo tu. Nashindwa nini? Niache mlevi akafanya hiyo kazi? We, niache mtu ana vimada kila mkoa afanye hiyo kazi? Hawezi kufanya, atakuwa busy na vimada. We. Sijui kama mnanielewa. Kanisa limelala muda mrefu kwa sababu watu hawajawahi kufikiri namna hii. Mtu anayelala kwa mganga anaamini mganga ambaye hajasoma akimpiga chare atafanya vizuri. Yeye anajaribu kufikiri, akili yake ni ndogo kiasi hicho. Huyo ndo awe waziri. Awaletee maji kila mahali. Hawezi. Yeye mwenyewe hana akili ya kujua kwamba unapaswa kuongea na watu ushinde uchaguzi. Anajua chare za mgongoni. Sitanipa huyu ndo awe waziri wako.